Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwako mzima wa afya na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Msomaji wako ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie katika tarafa la Fizi ni kwamba kusitisha mpango wa elimu bure kwenye shule za msingi katika maeneo yenye kumilikiwa na waasi wa M23 ni kukiuka katiba ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ndivyo amesema mratibu wa shirika la vijana wasomi mjini Baraka Fizi, Bwana Miquissone. Mengi zaidi naye Bukuru Tantine Aldama ambaye ameandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti kamili.
Katika mazungumzo akiwa nje ya mji wa Baraka, mratibu huyo wa shirika la JIFE tena mchambuzi ametoa mwangaza juu ya swala hilo kwa kukumbusha katiba ya nchi inasema nini juu ya swala hilo.
Katiba ya nchi kwenye artikle yake ya 43 alinea ya 3 inasema kwamba shule au masomo ya primaire ni kwa bure, ile yenyewe nasema ni gratuit na obligatoire kwa kila mtu kuma etablissement public zote. Kila mtoto ana haki ya kusoma kuma etablissement public wa primaire bure. Etablissement public zinajumuisha shule za serikali na shule za makanisa lenye tunaita école conventionnelle. Hiyo ndio etablissement public. Yaani mwanafunzi mwenye anasoma kwa hizo shule wa primaire ana haki ya kusoma bure. Hiyo ndio katiba. Katiba pia inaendelea kusema kwamba kwa artikli yake ya 13 kila mkongomani hana haki ya kuzuiwa kusoma na kunufaika na vingine vyote vile ambavyo mkongomani mwingine anapaswa apate kulingana na ukoo wake, kanisa lake au eneo analopatikana. Yaani kila mkongomani hana haki ya kutendewa sawasawa na mwingine. Zaidi ya hayo, artikli ya 12 pia ya sheria ya nchi ya constitution inasema kila mkongomani ana haki sawa mbele ya sheria. Ukiambatanisha hayo, utakuja kugundua kwamba kusema gratuite de l'enseignement iishe katika eneo ambalo limedhibitiwa na waasi wa M23 itakuwa ni kunyanyasa hao watoto, kunyanyasa haki yao ya kimsingi na kikatiba. Pia itakuwa ni kunyanyasa au wazazi ambao kwanza wako traumatize na vita, hawakutaka vita, wamelazimishwa kuwa katika maeneo hilo kulingana na labda hali ya kushindwa kukimbia. Wamelazimishwa na wanapokea mateso kila leo, wanasumbuka, watu wanakufa, watu wananyanyaswa, watu wanafanyiwa kila kibaya. Ni Wakongomani, hatutawakatani watu Kongomani wenzetu.
Hata hivyo, upande mwingine ameongeza kuwa sio serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyotangaza kusitisha mpango wa elimu ya msingi bure kwenye maeneo yenye kutawaliwa na M23.
Sasa kusema kwamba wao ambao wanaishi katika hali ya tabu, wanalalamika kila leo hali ya kiuchumi kuwa mbovu, waongezewe na mzigo wa kulipia watoto shule, mpango ambao serikali imefanya kwa faida ya watoto wa Kongomani wote, hiyo itakuwa ni kuwanyanyasa, hiyo itakuwa ni si kutenda haki. Lakini ifahamike kwamba mambo hayo yameanzia wapi? Ni lazima watu waelewe mambo hayo yameanzia wapi. Mambo hayo yameanzia Goma tariki 30 mwezi wa 8. Gavana wa AFC M23 alifanya arete ya kusema kila mwanafunzi wa maternelle wa primaire anatakiwa alipe pesa, na pesa hizo zimefikia kiwango kwa primaire mpaka ku 30,000. Wanapaswa wazilipe katika awamu mbalimbali. Wanafunzi wa maternelle wanalipa 8,000 mara tatu kwa mwaka. Wanafunzi wa primaire wanalipa 10,000 mara tatu kwa mwaka. Ndo wale wanafanya jumla 24,000 na hawa wa primaire wanafanya jumla 30,000. Sasa kulingana na hiyo arete ya huyo gouverneur wa AFC M23, ministre wa enseignement alisimama akasema kwamba kwa kuambia watu kwamba masomo lazima yaanze, alisema kwanza hivi hiyo tariki 30 kwamba mwaka wa masomo umeanza na Tunahakikisha kulinda haki ya masomo kwa kila mtoto kwa eneo zote, hata zile ambazo ziko chini ya umiliki ya M23 kwa muda. Alipenda kuambia watu kwamba masomo endapo wako katika zile eneo ni Wakongomani na wanapaswa kupokea haki. Na haki hiyo ni nini? Walimu walipwe na watoto wasome bure kama sheria ya nchi inavyoruhusu.
Pamoja na hayo, mwishowe Mchibwa Ichukwe Miquissone amemalizia kusema kuwa kosa sio kwa serikali ya Kinshasa kama alivyomalizia.
Sasa kusema gratuite inaisha katika eneo hizo si kweli. Na ukifuata kauli ya waziri yule ambao amesema kwamba ni yeye amesema, labda mimi nimeshindwa kuelewa, ni lugha ndio imetuchanganyisha au ni nini? Waziri amesema hivi, na hapa namnukuu: malheureusement nos enfants dans le territoire occupé ne bénéficient pas de la gratuité de l'enseignement. Ametoa hiyo kauli kulingana na arrêté ambayo imetolewa na wao wakuu viongozi wa M23, kwa sababu gratuité de l'enseignement inaendana na nini? Inasitisha ile malipo, ile prime des enseignants kwa wanafunzi, inasitisha frais de fonctionnement kwa wanafunzi. Yaani mwanafunzi wa primaire hana haki ya kudaiwa meme ni minerval ni nini. Sasa wakati AFC M23 yao imesema ni lazima watoto walipe 8,000 mara tatu kwa mwaka kwa chekechea, walipe 10,000 mara tatu kwa mwaka, yaani 30,000 kwa primaire. Wameviole ile article ya 43 ambayo inasema gratuité de l'enseignement constitution ya nchi.
Tukumbushe kuwa tangu Rais Felix Tshisekedi achukue madaraka, amefanya mpango wa elimu bure ya msingi kuwa kipaumbele katika utawala wake kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na katika mji wa Baraka ni kwamba raia wa mji wa Baraka wameshukuru vya kutosha mradi wa shirika la waganga wasio na mipaka MSF kwa kutoa matibabu ya bure kwa wagonjwa wa malaria kupitia vituo mbalimbali vilivyowekwa mjini Baraka na kando kando. Wakiwa wenye furaha, raia hao wamezungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, wameonyesha hamu yao ya kuona shirika la MSF likirejea na udhamini wake wenye huduma zote za kiafya kama ilivyokuwa hapo awali. Raia hao wanaeleza yafuatayo.
Sisi kama viongozi na wakaaji wote, hilo jambo la MSF kutoa huduma ya bure kwenye malaria hapo kwetu mjini Kibonjwa, tunafurahi sana, tunafurahi sana. Tunaweza omba wadhamini wetu wa MSF wazidi kuongeza projet ndani ya quartier zetu na ndani ya vile yetu ya Baraka. Mimi naweza sema kama MSF yetu ndio wabembe wanasema MSF yetu tatama hai.
Tunashukuru sana, tunashukuru MSF kutuletea hospitali yao hapa, kwa sababu kweli inatusaidia kwa matibabu ya haraka. Tukikamatwa na malaria tunawaia hapo, wanatusaidia dawa kweli, wanatupokea vizuri na wanatutunza vizuri. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana sana sana, na MSF tu iendelee, na kama ni kurudi irudi tu lote.
MSF inakia tusaidia hapa. Kwa mawazo yangu mimi kwanza nafurahia sababu naona kama MSF imefanya mpango mzuri. Kuna wengi ambao wanakaa manyumbani na magonjwa bila kwenda ku MSF, huenda wengine wanaogopa juu ya malipo, lakini hapa naona kama vile inarahisisha watu, watu wanajitoa na wanafurahia sana, watu wanafurahia sana MSF kwa hii mpango wenyewe walifanya kuingia kwenye vijiji na kuanza kutunza watu, na wale ambao huenda wamezidiwa zaidi wanapelekwa kwenye hospitali kuu. Vraiment tunashukuru sana sana sana, tunashukuru shirika ya MSF. Mimi kwanza binafsi ningesema kwamba ingepashwa kwanza kusamea watu kwa ile hatua ilifanya kuondoka hapa na kwenda. Watu wamebaki kwenye majonzi makubwa sana kulia shirika la MSF. Kwa hiyo ingejipiga konde kifuani, irudi kama vile ilivyokuwa mbele hapa, irudi kuje kusaidia watu kwa ajili ya matatizo ya magonjwa zaidi. Hiyo ndio ombi yangu ambayo ningeweza kuomba kama vile raia na kama mwenye kufurahia hii shirika la MSF.
Tunashukuru Mungu tuletana kakasite ka mkibonjwa atusaidia sana kufatana na magonjwa ya malaria yanasumbua watu sana. Kutoka tunashukuru sana kabisa na tunazidi kuwapongeza, Mungu azidi kuwajalia.
Na huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba serikali ya DRC imependekeza bajeti ya dola za Kimarekani bilioni 20 kwa mwaka wa 2026 kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hivyo ni katika kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ijumaa ya tarehe 12 Septemba 2025. Mengi zaidi naye Safari Masidilwe pamoja na mwenzetu Isaac Mulucha Ashibe.
Naam, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilipendekeza Ijumaa Septemba 12, 2025 muswada wa fedha kwa mwaka 2026. Kulingana na maandishi haya yaliyowasilishwa na naibu waziri mkuu na waziri wa bajeti Adolphe Muzito wakati wa mkutano wa 58 wa baraza la mawaziri, utangulizi huu umeteua bajeti ya usawa katika mapato ya gharama yenye thamani ya bilioni 59,020 faranga za Kongo, sawa na dola bilioni 20 za Marekani.
Ndiyo, Safari ya Alimasi. Kulingana na waziri mkuu wa zamani, kwa sasa naibu waziri mkuu anayesimamia bajeti hiyo, kiwango hiki kinaonyesha ongezeko la asilimia 16.4 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa 2025 iliyowekwa kwa bilioni 50,691 faranga za Kongo au dola bilioni 17.7.
Isaac, waziri wa bajeti, alisisitiza kwamba muswada huu wa fedha wa mwaka 2026 unaonyesha hamu ya serikali ya kujumuisha mafanikio ya utulivu wa uchumi, kutekeleza hali endelevu ya bajeti na kuanzisha mienendo ya kurudiwa kwa mapato ifikapo mwaka 2008, vyote ikiwa kuimarisha uwezo wa serikali kufadhili vipaumbele vyake kwa njia huru, ilisema ripoti ya mkutano huo iliyosomwa na Auguste Kibasa Maliba, waziri anayesimamia uchumi wa kidijitali.
Mradi huu Safari ya Alimasi unasisitiza sio tu juu ya uhamasishaji ulioongezeka wa rasilimali, lakini pia juu ya ubora na ufanisi wa matumizi ya umma. Posho zilizopangwa kwa manufaa ya miundombinu, usalama, mseto wa uchumi na sekta muhimu za kijamii inaonyesha dhamira ya serikali ya kuboresha ustawi wa maisha ya raia, kupunguza kutokuwepo na usawa na kujenga upya maeneo yaliyoathiriwa na mzozo.
Kwa kuendelea, Isaac, mwendelezo wa mageuzi ya miundo aswa dijitali ya mashirika ya kifedha, uboreshaji wa hali ya hewa. Waziri wa bajeti alisema kwamba utaratibu huu utafungua njia ya amana yake katika ofisi ya bunge la kitaifa.
Ndiyo, Safari ya Alimasi. Baada ya kupitishwa katika ngazi ya serikali, maandishi lazima yaweze kuwekwa katika ofisi ya bunge la kitaifa kutoka Jumatatu Septemba 15, 2025, tarehe iliyopangwa kwa ufunguzi wa kikao cha kawaida cha Septemba kinachoitwa kikao cha bajeti. Njia hii inaambatana na kifungu cha 83 cha sheria namba 11 mkato 011 ya Julai 13, 2011 inayohusiana na fedha za umma.
Kulingana na nakala hiyo Isaac, bunge la kitaifa lina kipindi cha siku 40 tangu tarehe ya amana kupitishwa muswada wa fedha wa mwaka. Kwa upande wa baraza la seneti litakuwa na siku 20 za kupitisha katika usomaji wa pili kabla ya kupeleka kwa rais wa jamhuri kwa ajili ya kutangaza bajeti hiyo.
Safari ya Alimasi, tukiachana na taarifa hizo za bajeti, kuna taarifa zingine za majonzi zinasema kuwa zaidi ya watu 100 ikiwemo wanafunzi wamefariki katika ajali ya kuzama kwa mtumbwi, tukio ambalo lilitokea usiku wa Jumatano Septemba 10 katika mito ya Nsolo na Maringa tarafani Basankusu, sekta ya Waka Bokeka katika mkoa wa Equateur. Hili likoje, Safari ya Alimasi?
Ndiyo Isaac, kulingana na habari ya awali iliyokusanywa kwenye tovuti, zaidi ya watu 100 wameangamia pamoja na wanafunzi wengi. Boti yenye mashine iliyojulikana kwa jina la Bokenda ilitoka katika sekta ya Waka ikielekea Basankusu, ilizama kutokana na kupakia kwa kiasi kikubwa na pia kutembea kwa mida ya usiku, kitu ambacho kilikuwa kimepigwa tayari marufuku.
Tumalizie taarifa zetu za habari na kule Moba jimboni Tanganyika ni kwamba gavana wa jimbo la Tanganyika Christian Kitungwa Muteba amewasili tarafani Moba mchana wa siku ya Ijumaa ya tarehe 12 Septemba 2025 ni katika ule mpango wa kutembelea matarafa sita za jimbo la Tanganyika. Katika hotuba yake aliyehutubia mbele ya watu, Christian Kitungwa Muteba, gavana wa jimbo la Tanganyika, amesema kuwa raia washikane mkono kwa mkono ili kupiganisha adui M23 wasiweze kuingia katika jimbo hilo la Tanganyika. Vile vile amesema kuwa atafikisha malalamiko ya raia kwa kuwa barabara ni mbovu maeneo hayo. Tusikilize gavana huyo wa jimbo la Tanganyika akieleza yafuatayo mbele ya vipaza sauti vya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
Sitaendelea hivi bila kumsalimia President de la République. President de la République wetu Fatshi Béton, haina vile kwambia ni kweli, mimi naona barabara yetu ni mubaya sana. Mambo yetu ya port inapata solution kwa nguvu ile tunapigana ku niveau ya Kinshasa na accompagnement ya badéputés betu beko hapa, badéputés bakuwe kwanza bapige.
Mikono bezi ba mamashini banaanza mkufikia na kuua batu juu ya kubeba mamashini. Pourquoi justice itaweza kunyanyasa ndugu yetu? Justice ni sheria. Kazi ya sente tunaijua, masignalisation ya mubalabala hapa iko hapo. Signal kama tracasserie kuna continuer, roho ikunenda na kuvimba, haiko mzuri, haina vile. So ile mambo ifanye nini? Ishe, si ndio vile? Ndio bandu betu kugoma beko nateseka. Unaona no? Ndio tunaona. Watu masasi sana nyama. Ndio. Haina vile. Mkaitika M23 iko ingie tena hapa. Wanasema il faut kwenda kuma election juu ubebe pouvoir. Haina vile. Mambo ya vita iko naturudisha kumkongo. Tulale chini tukatale ile maneno M23 mu Tanganyika. Banze kujeshimia kule beko bakome, haina vile. Maneno ya batoto ya Moba kunawa maji iko natokea, banaanza kushinda kulima shamba kule Maseba. Sasa kwa juu ya nini sisi watoto ya Moba tunaanza kupikana sisi kwa sisi? Jo, kwa maana nilibaita bote, mimi nabambia baje huko, ile maneno ifanye nini ishe. Elema babi fulani banini hapa, niko hapa, napenda kubaona bote na tujiorganize juu ya Moba, ile vile.
Ni kupitia taarifa hiyo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msikilizaji, nashukuru kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati, na nakuomba uwe wa kwanza kutusikiliza kwa ajili ya kunufaika na habari kemkem tena zenye uhakika, habari zenye kuchunguzwa. Mimi ni Omar Makelele Ozile, msomaji wako.